Mimi ni msichana ambaye nilibahatika kuolewa na niliolewa katika familia nzuri, na pia nilibahatika kupata mama mkwe mzuri anayenijali kama mwanae. Yeah.
Mpaka sasa uko kwenye ndoa, si ndio?
Ndio.
Ndoa yako ina muda gani mpaka sasa hivi?
Kama mwaka mmoja na nusu.
Wewe na mama mkwe wako, yani na familia kwa ujumla, mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, mimi nilikuwa naishi na mume wangu, mama mkwe alikuwa anaishi kwake, ila ikitokea tatizo nini huwa anakuja nyumbani kunitembelea kama mwanae hivyo.
Na kuna tatizo labda la kudumu ambalo lishawahi kutokea likampelekea mama mkwe atoke kule alikokuwa anaishi akaja kuishi kwako?
Ndio, nilipata ujauzito. Kwa bahati mbaya ulikuwa unanisumbua sana. Ya, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kuwa nafanya kazi. Kwa hiyo kazi zile ngumu zilikuwa siwezi kufanya. Kwa hiyo ililazima mama mkwe atoke nyumbani kuja kunisaidia mimi kazi ndogo ndogo. Alikaa karibia miezi kadhaa hivi. Niliona ile hali kwamba kama namsumbua fulani, namtesa nini. Kwa siku nikamuita nikamwambia, mama, yani naona sana huruma kwa kazi unazofanya hapa nyumbani. Nilikuwa naomba nimlete mdogo wangu awe akusaidia nini kazi ndogo ndogo, kwa sababu yeye peke yake inakuwa haipendezi. Sikujua mama aliwaza nini au alifikiria nini kwa upande wake, ila nilimwona ni mtu ambaye alikasirika yani, na akaniambia kuwa nimekuja kwa ajili ya mwanangu, pia kwa ajili na mjukuu wangu mtarajiwa. Na aliongea kwa kupanic. Nilijaribu kumwomba msamaha vile na hivi, lakini sikuona matumaini yoyote. Ndio.
Vipi, hakumshirikisha mumeo katika hili?
Hapana, mimi niliona tu kwa sababu ni mama mkwe, afu nimeongea swala lake yeye kwa upande mwingine, nilihisi amejisikia vibaya na ndio maana nilijaribu kumwomba msamaha.
Kiliendelea nini baada ya kuona mama mkwe kile ambacho umemweleza hakukipokea vizuri kama vile ulivyotarajia?
Nashukuru Mungu nilijifungua salama na nikaendelea na kazi zangu kama kawaida. Ila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mama mkwe alibadilika sana. Alikuwa sio yule wa mwanzo, sio anaonijali, anaonipenda kama mwanae. Yaani alibadilika. Ikafika kipindi hadi mume wangu pia alibadilika. Muda wote mama mkwe yupo na mwanae. Ilifika stage mpaka saa 8 za usiku wapo wote chumbani. Kwa sababu nilijua ni mume wangu pia yupo na mama yake, nikaona haina haja ya mimi kudadisi vitu vingine vibaya au kufikiria kitu kingine kibaya, kwa sababu alikuwa ni mama yake, kwa hiyo sikuona haja yote. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inaendelea vile ukaribu na mama mkwe, yani of course ilikuwa inanikera. Ilikuwa inanikera sana.
Ina maana kwamba mpaka unajifungua mama mkwe pia bado alikuwa anaishi kwako?
Ndio.
Ilikuwa kwa muda gani ukaishi baada ya kujifungua? Ilikuwa kwa muda gani mpaka mama mkwe ukawa unaishi naye, yani baada ya kujifungua?
Haikuchukua muda sana. Haikuchukua muda sana. Lakini sio kwamba alikuwa anakaa moja kwa moja nyumbani, alikuwa anaenda kwa mume wake, anakuja kwangu, anaenda anarudi. Sasa kuna muda mwingi alikaa sana nyumbani, ndio kipindi ambacho alikuwa yupo karibu sana mwanae. Ndio. Sasa siku zinavyozidi kwenda na siku karibu wa mama mkwe na mwanae ilikuwa yani kitu ambacho yani ni fani mpaka nianze kufikiria vitu vingine ambavyo huwezi kufikiria. Unaona? Yeah. Kuna siku moja mwanangu alikuwa anajisikia vibaya sana usiku. Ni nahisi alikuwa ni anaumwa. Na alikuwa ni analia analia. Kumwangalia mume wangu hayupo. Nikajua labda atakuwa ameenda chooni, vile usiku mtu anaenda. Ya, nimekaa muda kidogo kimya, nikaenda hadi bafuni sikumkuta. Nikawa narudi niende chumbani niendelee kumbembeleza mwanangu sababu sijajua alikopo amepatana na nini. Na pita karibia na mlango wa chumba cha mama mkwe, nilikuwa nasikia sauti, yani kelele ya redio sana. Nikagonga nimwamshe ili nimwambie kwamba mtoto ina tatizo, kama kuna uwezekano kumpeleka hospitali. Niligonga kwa muda sana. Ya, nimegonga Baadaye nikakata tamaa, nikawa tu kama naondoka. Bahati nzuri akawa amefungua mlango. Kufungua mlango ni mama, ni mtu aliyekuja, yani hakuwa kawaida, yani hakuwa kawaida. Ni mtu ambaye kama ametoka kukimbizwa au ametoka yani sijui kufanya nini. Sikuwa na haja ya kumdadisi sana. Nikawa tunamwambia kuhusu mwanangu kwamba anajisikia vibaya. Lakini ni mama ambaye alikuwa kama na mashaka fulani hivi. Yaani kama alikuwa ni mtu ambaye ananihimiza niongee kitu kwa haraka afu mimi nitoke yani niendelee na mambo yangu. Ile hali kama ilinishtua fulani. Baadaye akaniambia hivi, subiri narudi. Yaani ngoja niingie ndani nikavae nguo, maana alikuwa tu amejifunga kanga ile. Yeah. Nikamwambia sawa. Hajakaa muda akawa amerudi. Alivyorudi, yani unajua ni mtu ambaye nilikuwa simuelewi. Unajua siku zote Mungu lazima akuonyeshe, yaani lazima aweze kukuficha kila kitu. Lazima ipo siku atakuonyeshia tu kile kitu ambacho kimejificha ndani yake. Umeelewa? Kwa hiyo ile katika kuhamaki hamaki ile na angalia, nikatupa macho chumbani kwake. Yaani ambacho kitu ambacho sikuamini kwamba kwanza niliona simu ya mume wangu. Sasa ile katika hali ya kutaka kumuuliza nini, kwa bahati nzuri mimi nikaingia moja kwa moja ndani. Kuingia moja kwa moja ndani pia nikashangaa nakuta taulo la mume wangu. Yaani ambapo kuna kitu ambacho yani nilikuwa sikielewi. Alafu pia nikimwangalia mama naye ambaye ni mtu kama kachanganyikiwa, yani ambaye ni mtu anaye haelewi elewi. Akawa sasa ghafla amechukua nguo aende aifunike kama mimi nisione. Sasa anapotoa nguo pia kuna boxer ya mume wangu. Yaani ni kitu ambacho yani kwanza sikutaka kuamini, yani sikutaka kuamini hiki ninachokiona. Alafu sikujali mwanangu, yani sikujali mtoto analia, sikujali nini chomfanya, nikamweka mtoto kitandani moja kwa moja kumtafuta mume wangu. Kwa 100% nilijua mume wangu lazima atakuwa humo ndani. Kwa sababu kama nishaona simu, nishaona taulo pia hadi nguo yake ya ndani. Kwa hiyo hapo ambacho
Mume wako ulimuona wakati huo?
Wakati huo sikumuona.
Baada ya kutupa macho huku na kule, kiliendelea nini baada ya pale?
Nilimweka mtoto kitandani, nikawa sasa nakaanza kumtafuta mume wangu. Nikaangalia bati, nikaenda hadi bafuni. Nafungua mlango wa bafuni, nakuta mlango umefungwa. Yaani umefungwa kabisa kwa ndani. Nilihisi moja kwa moja huyu lazima atakuwa mume wangu. Kwa sababu haiwezekani mama yuko nje, afu mlango unafungwaje kwa ndani. Umeona? Kwa nikajaribu kumuita mume wangu ani afungue mlango. Lakini nilikuwa hajafungua. Nilichokifanya niliona kitu story mbele yangu, nikachukua nikagonga ule mlango. Mungu sasa mlango kafunguka. Yaani unajua kitu ambacho yani sitaki kuamini mpaka leo.
Nashindwa kujua na nashindwa kuvuta picha kwamba ilikuwaje, lakini tafsiri nzima ya kile ambacho umekiona unacho wewe Halima. Unaweza kutuelezea nini kilitokea na nini ulifanya baada ya kumuona mumeo?
Nilimkuta mume wangu. Yaani ni mtu ambaye amejifunga kanga ya mamake. Nilipata hasira sana sana sana. Kwa hasira nikavuta ile kanga.
Pole pole sana Halima, pole sana. Na anitazama leo hii anajua namna ambavyo una uchungu kwa kile ambacho umetuambia, lakini naomba ujaribu kutuelezea hata kama kwa uchungu namna hiyo, huenda kuna kitu ambacho watu wanajifunza. Nini kilijiri na uamuzi gani ambao uliuchukua baada ya kugundua kwamba kuna kitu si kizuri kinaendelea kati ya mume na mama mkwe?
Nilivyovuta ile kanga nilimkuta mume wangu kama alivyozaliwa. Yaani hakuwa na kitu chochote ndani. Niliondoka tu kwa hasira nikarudi zangu ndani. Nikachukua hatua kumpeleka mwanangu hospitali. Nilijua hizi atakuja hospitali kunifuata. Lakini nimeweza siku ya kwanza, siku ya pili hajatokea mama wala mume wangu. Nikarudi nyumbani, nikaendelea biza na kazi zangu.
Lakini ni mume ambaye hakujali kilichotokea chochote. Nikajua labda ni mtu ambaye amefanya makosa, atakuja kuniomba msamaha au atakuja kufanya chochote, kuniambia chochote, lakini ilikuwa ni yeye mwenyewe. Nikajishusha, nikamfuata mume wangu, nikamwambia, unafikiria nini kwa hili kilichotokea? Mume wangu alinijibu kitu ambacho aliniambia hawezi kuachana na mama yake, kama ninaweza nikae, yani mimi na mama mkwe wangu, yani kama ni mke na mke, yani ni mke na mke mwenzake. Yani kitu ambacho sikutarajia kama ataweza kunijibu hivyo kwa kweli.
Kwa hiyo haya ndio yalikuwa majibu ya mumeo?
Ndio.
Nini ulikifanya? Hali gani ilikukuta wakati huo?
Alivyoniambia vile, na akaniambia kama utashindwa unaweza kuondoka. Na mimi nikifikiria nitaenda wapi? Hata nikienda nyumbani namueleza nini wazazi, nawaeleza nini? Ni mtu ambaye ni hata ukisema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatoka na mamake, mtu hawezi amini. Mtu hawezi amini kabisa. Ni mume wangu ambaye alikuwa.
Pole, pole sana Halima. Ina maana mpaka sasa uko kwenye ndoa yako, si ndio?
Nipo bado.
Na hiyo hali ya kuendelea kuishi na mama mkwe wako kama mke mwenzio bado inaendelea?
Of course mimi sipendi. Sasa inalazimu nikae kwa sababu sina sehemu ya kwenda, na hata kama nikienda nyumbani naenda kueleza nini? Yaani mimi hata hapa sielewi nafanya nini.
Pole sana Halima, pole sana. Lakini mbali na hayo magumu yaliyokukuta, mbali na hayo magumu ambayo umetueleza, labda tuambie nini ambacho watu wanakutazama sasa hivi wanapaswa kujifunza, Halima?
Eva, naomba kwanza uniache.
Pole sana. Pole sana Halima. Kama ulivyoona mpenzi wa Swahili Plus ameshindwa kabisa kuzungumza binti huyu kutokana na yale madhira na magumu yaliyomtokea. Tueleze Halima, kwa nini uko mbele ya Swahili Plus? Unataka wanakutazama leo hii wajifunze ama wakuambie nini kutokana na hili ambalo limekukuta?
Kwa kweli tu kama wanaweza nipe tu ushauri nifanye nini, kwa sababu sielewi hata ninafanya nini. Yaani sina kile yote. Yaani kikubwa tu anipe tu ushauri, labda kidogo nitakuwa nikiangalia ushauri wa mtu hizo utakuwa unalingana na maneno anayosema. Hivyo tu yani.
Da, ebana, hii ndio kazi kubwa ambayo Swahili Plus mara kwa mara inaifanya kukutana na watu ambao wamekutana na madhira, matatizo makubwa katika ndoa zao. Leo hii tumemuona bibie Halima, madhira anayotuelezea, matatizo ambayo aliyapata. Kazi yako, kazi yetu ni kwako sasa kuangalia namna gani ambavyo unaweza kumshauri huyu bibie kutokana na huo mkasa ambao umeupata. Anaishi nyumba, anaishi yeye pamoja na mama mkwe wake kwenye nyumba moja ambayo leo hii wanajiona kama ni mtu na mke mwenzie. Ni madhira makubwa sana. Najiuliza dunia inakwenda wapi wakati huu. Halima, pole sana.
Asante.
Da, ebana, huenda nikawa sina cha kusema zaidi ila.